Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, senior officials from Tanzania and Rwanda, distinguished guests, ladies and gentlemen. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nimefurahi sana kwamba umeweza leo hata na kesho bado tupo pamoja. Tunafurahi sana kwamba umetutembelea na Wanyarwanda wote wamefurahia kukuona. Nataka nirudie tena, karibuni sana. Your visit here, Madam President, my sister, builds on the long-standing friendship and historical ties between our two countries and our people. Tanzania and Rwanda converge on many things, including culture, language, and trade. Our people you saw earlier we are trying to speak Swahili. I think there is good progress being made. And our government decided even to start teaching Swahili in schools. And so, Mheshimiwa Rais, naomba utatupa msaada wa kutupatia wakufunzi na wengine wa kutufundisha Kiswahili. We like it, we enjoy it, we love it. And it brings people together, especially the people of East Africa. More importantly, President, we share the desire for rapid progress and socio-economic transformation. We also want to continue working together to advance the East African community and deepen regional as well as continental integration. Eastern Africa has long been a prosperous gateway to our continent. The opportunities are immense, and the people of our countries have the talent and drive to succeed. Our responsibility, therefore, is to facilitate and invest in these opportunities so that together we can ensure the stability and well-being of our people and our region. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tumefurahia ziara yako kwetu Rwanda. Karibu tena na ujisikie nyumbani. May I now ask you all to raise your Glass and join me in a toast to the health of Her Excellency President Samia Suluhu Hassan and the friendship between Tanzania and Rwanda. Asanteni sana. Excellency, Madam Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, my sister, we are honored to welcome you and your delegation to Rwanda. Rwanda and Tanzania share more than just a border. Our strong historical ties and common aspiration to deliver prosperity to our people have always been central to our cooperation. With the signing of these agreements, we are committed to ensuring that this visit leads to tangible results and gives renewed momentum to our bilateral relationship. This also gives new impetus to key infrastructure and investment projects of mutual benefit, particularly the standard gauge railway line, milk production, and improved port logistics. Rwanda stands ready to work closely with our brothers and sisters in Tanzania in the context of the East African Community and beyond, to speed up our countries and our regions' recovery from the COVID-19 pandemic. The challenges that our region faces can only be addressed through unwavering solidarity and seizing the opportunities for mutually beneficial partnerships. I look forward, Madam President, to continuing to work together towards a stronger and more prosperous East African community. President, once again, I thank you for the honor of this visit, which I'm sure Rwandans are also happy to learn about and witness as it happened today. Asanteni sana. Madam President, you may take the podium for your word. Thank you.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Paul Kagame wa Jamhuri ya Rwanda, Waheshimiwa mawaziri mliopo kutoka Rwanda na Tanzania, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo hapa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Ameshayasema kakaangu Mheshimiwa Paul Kagame, kwa nami nitasema machache sana.
Kwa mara nyingine napenda nishukuru kaka yangu Rais Kagame kwa kunialika kuja Rwanda. Hii ni heshima kubwa kwetu. Inatuonesha kwamba Rwanda yuko karibu na Tanzania na Tanzania yuko karibu na Rwanda. Napenda pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kurudi kutoa salamu za pole kwako wewe Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na serikali na wananchi wa Rwanda kufuatia janga la tetemeko lililotokea mwezi Mei na kusababisha madhara kidogo. Vile vile narudia kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais na wananchi wa Rwanda kwa ujumla kwa kuwa nasi bega kwa bega wakati taifa letu lilipopitia msiba mzito wa kuondokewa na kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa ushirikiano na mshikamano mkubwa. Ndugu zangu, kama alivyoeleza kaka yangu Rais Kagame, muda mfupi uliopita tumefanya mazungumzo. Mazungumzo yetu yamegusa kwenye masuala mbalimbali. Amenieleza kuhusu hali ilivyo nchini Rwanda, nami nimemweleza hali ilivyo kule Tanzania. Nataka niwaambie Tanzania tuko na utulivu na usalama wa kutosha. Kwa kiasi kikubwa mazungumzo yetu yalijikita zaidi masuala ya kuimarisha, kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati yetu. Kama mnavyojua, kwenye dunia sasa uhusiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo nasi ilibidi tujielekeze kwenye mwelekeo huo pamoja na mambo mengine ya kisiasa ya kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na kwingineko. Lakini kubwa tu kukubaliana ni kukuza ushirikiano zaidi, kwamba Tanzania na Rwanda tuko kwenye biashara, tuko kwenye uwekezaji na uhusiano mzuri tulionao, bado kuna fursa nyingi tunazoweza kuzitumia ili kukuza biashara na uwekezaji kwa faida ya pande zote mbili. Lakini tulizungumzia pia masuala ya ushirikiano kwenye mambo ya TEHAMA. Kama mnavyojua, Tanzania tuna mkongo ambao tumeusambaza katika nchi jirani na Rwanda wanatumia, na leo tumesaini hapa makubaliano kwamba tunaendelea kuweka uhusiano mzuri mkubwa kwenye matumizi ya TEHAMA. Na niwapongeze Rwanda, mko mbele yetu na sisi tuko tayari kuja kujifunza kwenu. Lakini kuna mambo yaliyoingia sasa hivi ya COVID, nayo tuliyazungumza kwa mapana yake, na tumeweka mikakati ya kushirikiana kupitia kituo chetu cha Rusumo kwenye mpaka, lakini pia katika mambo kama tulivyosaini, mambo ya madawa na mambo mengine, tuko tayari kushirikiana. Kwa ujumla, tumekubaliana kuendeleza ushirikiano uliopo ambao ni ushirikiano wa kihistoria na ushirikiano wa kindugu. Asanteni sana.